إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: الإسلام والزراعة، أو أهمية الزراعة في الإسلام، أو الإسلام والزراعة. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia Uislamu na kilimo, au umuhimu wa kilimo katika Uislamu. Naam, inna hadha almawdu'a mawdu'un muhimun jidda. Maudhui hii ya umuhimu wa kilimo katika Uislamu au Uislamu na suala zima la kilimo ni maudhui ambayo ni muhimu mno katika zama zetu. Innahu mawdu'un adhim, hakika hii ni miongoni mwa maudhui zilizo adhimu kabisa na ni adimu kabisa. Wengi katika Waislamu pengine hatufahamu dini yetu tukufu inatuambiaje juu ya wale wamiliki wa viwanja maheka na kwa maheka. Uislamu unasemaje juu ya kuzitumia vizuri ardhi zetu katika kilimo? Wa hadha إن دل على شيء إنما يدل على أن الإسلام لم يترك شيئا مهما في حياة الناس إلا حثهم به. Na hili likitujulisha jambo, basi linatujulisha ya kuwa dini yetu tukufu ya Uislamu haijapatapo kuacha kitu chochote kile kilichokuwa muhimu katika maisha ya watu, isipokuwa Uislamu umekuwa mstari wa kwanza katika kuhimiza na kuizungumzia umuhimu wa jambo lile katika maisha. Wa anna al-islama dinullah, na hii ni dalili nyingine ya kuwa Uislamu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-islama ma farrata fil kitabi min shay, na dini yetu tukufu ya Uislamu haijaacha kitu chochote chenye manufaa katika maisha, katika kukitaja na kukizungumzia ndani ya Qur'ani tukufu. Ukienda katika aya nambari 38 Suratu Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. 38 Suratu Al-An'am, tafsiri ya aya, Allah anasema na hapana mnyama katika ardhi wala ndege anayeruka kwa mbawa zake mbili, ila ni umma kama nyinyi, hatukupuuza kitu katika kitabu cha Qur'ani. Hatukupuuza katika kitabu kitu chochote kile. Na kisha kwa Mola wao mlezi watakusanywa siku hiyo. Mahallu shahid, pointi yangu katika aya hii nambari 38 katika Suratu Al-An'am, ma farratna fil kitabi min shay, na hatukupuuza katika kitabu kitu chochote kile chenye manufaa na viumbe. Walidhalik, Uislamu haujapuuza masala mazima ya kilimo. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba rasulillah, wa qabla an natahaddatha an az-zira'ati ismahu li an natahaddatha, ismahu li an natahaddatha an ni'mati al-ardi awwala. Kwa kuwa khutba zetu katika msikiti huu Masjidul Ihsan, eneo hili la Temeke Vetenari, hatuhisabu sisi kuwa ni khutba tu, bali ni khutba na ni darsa na ni manufaa na ni faida na ni elimu na ni mafundisho kwa waumini mbalimbali wanaotoka maeneo mbali mbali kuja kusali siku ya Ijumaa katika msikiti huu mtukufu kabisa, nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Jalla fi'ula. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, basi mtaniruhusu ndugu zangu, kabla ya kuwaletea zaidi ya hadithi 7 kutoka katika kinywa kitukufu, kinywa kitakatifu, kinywa kilichotaharika, kisichojua propaganda, kisichojua uongo, kisichojua siasa, kinywa cha Mtume Muhammad. Zaidi ya hadithi 7, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, raisi wa maraisi, kiumbe bora kuliko viumbe wote duniani, Muhammad Sayyidul Anam, anatuhimiza umma wake tuwe wenye kuwekeza katika kilimo. Kwa kukupa hamu kidogo tu, pokea hadithi hii. Anasema kiyama itakaposimama na punje lipo mikononi mwa mmoja wenu, asilitupe kwa kuhofia msukosuko wa kiyama, misukosuko ya kiyama, bali ahakikishe punje lile alipande papo kwa papo katika ardhi. Hata nyinyi ambao mnalima, mavuno yanakuwa ni madogo na machache sana, kisa na mkasa, nguruwe alivamia shamba lako, popo alivamia shamba lako, pimbi alivamia shamba lako, ngedere alivamia shamba lako, mchwa alivamia shamba lako, ndege mbalimbali wenye kula mazao na mashamba ya watu, wadudu mbalimbali. Bwana Mtume Muhammad anakwambia usiwe na papara, hujatupa, hujakosa, umekosa duniani kuvuna magunia kwa magunia kama ilivyo kawaida yako. Kile kilichoharibiwa na wadudu wale, kile kilichoharibiwa na wanyama wale ni sadaka katika akaunti yako, huenda ikakuibua kuwa mshindi siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, kabla ya kuzungumzia hadithi hizo na namna Uislamu ulivyotuagiza na kutuhimiza kutumia na kuwekeza katika kilimo ndani ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad, Kwanza, kwa kuwa sisi tunahesabia khutba kuwa ni khutba ya darsa, hebu leo tuzungumzie neema ya ardhi kwetu sisi viumbe kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Zaidi ya aya 458 Allah ameitaja ardhi mara 458 ndani ya Qur'ani tukufu, na mara 80 katika hizo 458, mara 80 katweka wazi kuwa ardhi ni neema kubwa sana kwetu, lakini ni wachache wenye kutambua hilo. Waislamu, ismahu li an natahaddatha alyawma an ni'mati al-ardi awwala. Kwa ruhusa yenu sasa ninaomba tuzungumzie neema ya ardhi kwanza, lianna min akbari ni'ami llahi alaina hiya al-ardu allati naskunu alaiha, kwani miongoni mwa neema za Allah zilizo kubwa kubwa kwetu sisi ni hii neema ya ardhi ambayo sisi siku zote tunaishi juu yake. Wa'lamu ilman yaqinan ayuha almuslimun anna kulla ma najiduhu fi hayatina kulliha sawa'an kana at-ta'am au ash-sharab au al-malabis au al-hadid wa ghayruhum innama huwa min tahti al-ardi. Na jambo moja ambalo nataka Muislamu usighafilike nalo ili uweze kutambua kwa haraka haraka, nataka nikupe kipimo kidogo sana, testa ndogo sana itakayokusaidia kutambua umuhimu wa ardhi katika maisha yetu. Lazima ukumbuke ya kuwa hivi vyakula tunavyokula vya aina zote duniani visivyohesabika wala kuhifadhika kwa majina, na hivi vinywaji mbalimbali tunavyokunywa, hata mavazi tunayovaa, hata chuma tunayoipata, petroli inayotusaidia kusukuma magari yetu, shughuli zetu, hata hii gesi ambayo leo Tanzania tunajidaia, hata haya madini ya Tanzanite tunasema ya kuwa ni madini pekee yanayopatikana Tanzania, almasi, dhahabu, Tanzanite na zote unazozijua, vyote hivyo havitoki isipokuwa ndani ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-Islami wal iman, ahbab rasulillah, fata'alu ma'i al-an linara kaifa tahaddatha al-balaghu al-Qur'ani al-karim an al-ardi wa ni'mati al-ardi alayna. Hivi sasa nataka nikusomee baadhi za aya. Siwezi kusoma aya zote 458 zilizotaja lafdhi na neno la ardhi ndani ya Qur'ani tukufu. Mimi nitakusomea chache tu. Hivi sasa twende katika suratu Al-A'raf. Al-A'raf ni sura ya 7 aya nambari 10. Allah anatuthibitishia ya kuwa maisha yetu ameyajalia kuwa ndani ya ardhi. Allah anasema walaqad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aisha qalilan ma tashkurun. Al-A'raf aya nambari 10, Allah anasema na hakika tumekumakinisheni katika ardhi, tumekuwekeni katika ardhi na tumekujalieni humo ndani ya ardhi njia za kupatia maisha. Kisha kasema na ni wachache mno wenye kushukuru hilo. Mahallu shahid, Na tumekujalieni humo njia za kupatia maisha. Waislamu, hatukuishia hapo tu, bali ndani ya Suratul Rahman Allah ametuwekea wazi wazi ya kuwa ardhi ni ya kwetu na ameijalia ni yetu na kaumba kwa ajili yetu. Aya ambayo tunaisoma siku zote, lakini ni wachache mno wenye kuzingatia maneno ya Allah, Qur'ani tukufu. Suratul Rahman aya ya 10 na 11, 12 mpaka 13. Allah anasema wal arda wada'aha lil anam, wal arda wada'aha lil anam, na ardhi ameiweka kwa ajili ya viumbe. Sisi leo tumekuwa na mikeke mingi sana, kujidai kwingi sana. Mara utasikia serikali ikisema ardhi ni ya kwake, miliki wa ardhi wa nchi fulani ni rais husika wa nchi hiyo. Kodi ya ardhi hiyo toka lini umeilipa? Umenunua shilingi ngapi hizi hekari ambazo hazijulikani idadi yake wala hisabu yake? Ardhi ni ya Allah na amewawekea viumbe. Utamkuta mwingine akisema na ardhi yangu wapi, sehemu fulani, hekari fulani. Ya kwako ni amana tu, wewe ni sababu tu, mlinzi, mchungaji, msimamizi tu. Hizi heka ulizonazo Kibada, Twangoma, Mikwambe, sijui wapi, hizo si za kwako, na ushahidi wa hilo utaziacha kama ulivyozikuta, na utakwenda kulazwa katika eneo ambalo hata square mita 2 au 5 hazifiki. Waislamu, Allah anasema wal arda wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam wal habbu dhul asfi war rayhan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Na ardhi ameiweka kwa ajili ya viumbe, humo yamo matunda na mitende yenye mafumba, basi ni na nafaka zenye makapi na rehani. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mlezi mnayoikadhibisha? Hii ni Suratul Rahman. Aya nyingine Allah anatukumbusha neema ya ardhi juu yetu, na ametuumbia sisi na hatimaye akatumilikisha. Walaysa hadha yakfi, bal akhbarana al-Mawla jalla fi ulah annahu dhallala lana al-ardha. Hatutosheki na hilo tu, na tusitosheke na hilo tu, bali ukienda katika aya nambari 15 katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk, utakuta Allah akituthibitishia ya kuwa ardhi ameidhalilisha kwetu sisi, tunaitumia tutakavyo sisi, wengine kwa kheri, wengine kwa shari, wengine kwa ustaarabu, wengine kwa fujo na israfu na ubadhirifu wa hali ya juu. Allah anasema 15 Suratu Al-Mulk, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Na yeye Allah ndiye aliyeidhalilisha ardhi kwa faida na manufaa yenu.
Kisha akasema basi tembeeni katika pande zake zote na kuleni katika riziki zake, na tambueni ya kuwa na kwake yeye ndiyo kufufuliwa kwenu. Waislamu, imedhalilishwa ardhi kwetu sisi. Hata siku moja hatujapatapo kuona ardhi ikigoma kutumika na wewe na mimi. Huyu anapanda matunda anayoyataka juu ya ardhi, huyu hupanda mabustani, huyu hupanda mimea na mazao mbalimbali, mwingine hupanda juu ya ardhi mpaka bangi ambayo ni haramu. Ardhi inavumilia mabalaa yote. Juu ya ardhi tunafanya maasi kila siku. Ardhi ikiamua kuvuta mguu wa mmoja wetu tu pindi anapofanya maasi, wengi tutanasa katika ardhi. Utadhani nguzo iliyoshindiliwa kwa zege katika ardhi, utanasa katika ardhi. Lakini wapo ambao wanajenga juu ya ardhi majumba makubwa. Jiulize, haya magorofa 4, 5, 10, 15, ardhi inaweza vipi kuvumilia? Tena ni siku ya mita 400, 500 hazizidi. Nenda Kariakoo jionee majumba makubwa makubwa, nenda ujionee vifusi vizito vizito, zege iliyochanganywa kwa mchanga na simenti pamoja na nondo mbalimbali, tofali juu yake, kila kitu juu yake, ndani ya siku ya mita 400 mpaka 500, na ardhi inavumilia. Huko ndiko kudhalilishwa ardhi kwa ajili yetu sisi. Allah anasema na ardhi ameidhalilisha kwenu nyinyi wanadamu, basi tembeeni katika pembe zake na kuleni katika riziki zake. Katika Suratu Nuh anatuambia nimewatandikia ardhi. Laiti ingelikuwa ni mabonde na milima, tusingeweza kuishi ndani ya ardhi. Sisi wanadamu ni madhaifu mno. Leo mtu akienda katika mji ambao pana milima tu, nenda Moshi, nenda Usangi, nenda Same, nenda Lushoto, utembee kwa mguu mlima, unatembea huku miguu yako yote inauma. Laiti Allah angeifanya ardhi kuwa yote ni milima katika kama miji hii niliyowatajia, na isingelikuwa ni busati na tandiko kwetu sisi, hata haya magari yetu na fujo zetu zisingeweza tena kutumika. Katika Suratu Nuh aya nambari 19 hadi 20, Allah anasema wallahu ja'ala lakumul arda bisata litasluku minha subulan fijaja, na Allah amekukunjulieni ardhi kama busati ili mtembee humo katika njia zake zilizopana kabisa. Nani aliyoitandika ardhi? Hata zulia la nyumbani kwako wakati mwingine unaweza ukaitandika vizuri ikanyoka vizuri, pita pita ya watoto wako na familia yako, kuna kipindi utaona inajikunja tena na kujirudi. Ardhi hii wapi imewahi kujirudi na kujikunja? Ardhi hii ambayo sisi tunaweka mpaka matuta juu yake, ikiamua kujitengeneza kwa matuta tu, ni shida tosha kwetu sisi, ndugu zangu Waislamu. Islam, hakuna kitabu duniani kilichozungumzia neema hii kama Qur'ani tukufu. Na ndio maana mwanzo wa khutba nimekwambieni, khutba yangu ya leo ni dalili miongoni mwa dalili za kuthibitisha Uislamu ni dini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusitosheke na hayo tu, twende katika aya nyingine. Ni aya ya 5 sasa hii katika aya ambazo nimeanza kuwasomea kuhusiana na neema ya ardhi. Suratu Naba, Suratu An-Naba amma yatasaalun, aya nambari 6, aya maarufu tunayoisoma kila siku. Allah anasema alam naj'alil arda mihada, alam naj'alil arda mihada Na je, hatukuifanya ardhi hii kuwa kama tandiko? Jawabu ni naam ya Rab, umeifanya kama tandiko na umeitandika kisawasawa ya Rab, huna kasoro ya Rab, hakuna kasoro katika maumbaji yako ya Rab. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, ni nani basi atakuwa muumba wa mbingu na ardhi kama sio Allah jalla fi ulah? Katika Suratul Mursalat aya nambari 25 mpaka 28, Allah anatuambia ardhi hii nimewaumbia na imeweza kuwakusanya. Sote sisi tunakusanywa katika ardhi. Sisi tu katika taratibu zetu za kidunia tukajalia ardhi hii kuitwa Tanzania, na ile nyingine kuitwa Kenya, na nyingine kuitwa Uganda, na nyingine kuitwa Yemen, nyingine kuitwa Saudi Arabia, nyingine kuitwa Jordan, nyingine kuitwa Marekani, nyingine kuitwa Uchina, nyingine kuitwa sijui wapi. Ni taratibu zetu sisi tu, lakini mmiliki wa ardhi, ardhi yake ni moja tu, na imeweza kutukusanya ardhi. Na wataalamu wa dunia wanatuambia jinsi ardhi ilivyokuwa pana, ilivyokuwa ni refu, ilivyokuwa ni kubwa. Hakuna mpaka leo msomi mjanja hata mmoja anayeweza kutuambia ardhi ya Allah mwanzo wake mwisho wake ni wapi. Kona ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, ya tatu ni ipi, ya nne ni ipi, pembe zake zote nne ni zipi na ni yupi aliyeweza kufika? Lakini nani anayeweza kutuambia ardhi ya Allah jumla yake kuu ni hekari ngapi? Lakini wanatuambia ya kuwa sehemu za ardhi tulizoweza kuzitumia sisi ni ndogo mno kulikoni sehemu ambazo mpaka leo hatujazitumia. Ni maneno sahihi kabisa. Sasa Allah anasema katika Suratul Mursalat, anasema ni 25 mpaka 28, alam naj'alil arda kifata, alam naj'alil arda kifata ahya'an wa amwata waja'alna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Hivi hatukuifanya ardhi hii yenye kutosha kuwakusanya nyie? Hatukuifanya ardhi hii yenye kukusanya walio hai na walio maiti? Tazama tulio hai, ardhi imetukusanya. Sehemu ya matumizi yetu ni ndogo ukilinganisha na sehemu ambazo hatujai kufika hata maisha yetu. Juu ya mgongo wa ardhi imeweza kutukusanya na kuwa toshelezi kwetu sisi. Na tutakapoondoka juu ya mgongo wa ardhi tukapelekwa chini ya ardhi, ardhi ya chini pia imeweza kutukusanya na kuwa toshelezi kwetu sisi. Islam wamejisemea Waswahili, tembea uone. Mwaka juzi kipindi cha rais wa awamu ya 4, tulipokuwa katika misafara ya kidawa katika nchi yetu hii ya Tanzania, maeneo ya Musoma, Tarime, Rorya, mmoja wa wenzetu alisema, yani ardhi yote hii rais ni JK. Yani ameshangaa masafa tunazotembea. Tumetoka hapa mpaka Msumbiji kwa gari, tunapita njia ya kusini, Kwenda kurudi tumeenda kilomita 4500, jumla kilomita 9000. Tuliingia njia ya kuingia huku Mueda. Mwenzetu mmoja akamsifia rais aliyekuwa madarakani, akasema ardhi yote hii rais fulani, na pengine hajawahi kufika ardhi yote ya Tanzania hii. Nikamwambia sema hivi, ardhi yote hii ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kiuhalisia rais sio mwenye ardhi, ni msimamizi na mdhamini mkuu wa ardhi, na atakapoondoka madarakani hana uwezo tena wa kusaini hati wala kubatilisha. Madaraka yake yameishia njiani. Ni madaraka ya miaka 10 tu, lakini madaraka ya Allah ni milele na milele. Nikamwambia ukishangaa ukubwa na uzuri na wa nchi yetu ya Tanzania na barabara zake na uzuri wake na lami zake, badala ya kumsifu rais aliyopo madarakani, msifu yule bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Ardhi ni ya kwake na ametuumbia sisi sote. Waislamu, Allah anasema na hatukuifanya ardhi kuwa yenye kukusanya walio hai na walio maiti, na ndani yake tukaweka milima mirefu yenye kudhibiti. Swali, hakuna jengo duniani ambalo halina nguzo. Liwe jengo la kawaida, umejenga vyumba vitatu vinne, siku hizi kuna mikanda. Kuna mkanda wa chini wenyewe wanaita, na kuna mkanda wa juu wenyewe wanaita linta. Yote hii ni kuifanya jengo lako liwe imara. Ukienda kujenga gorofa, mashimo yanayochimbwa ni hatari. Utadhani ni yale mashimo ya Khandaki aliyoyachimba Salmanul Farisi katika vita vya Khandaq zama za Mtume Muhammad. Yote hii ni kutafuta tu jengo lako liwe madhubuti lisiweze kuanguka. Suali, nguzo za mbingu ziko wapi? Na ardhi hii na urefu wake na upana wake, kipi kilichofanya ardhi hii kuwa imara? Leo hii huwezi kupaua jengo lako, hata torbali la kawaida tu ukiweka, wanakwambia lazima iwekee nguzo zake za chuma. Ardhi hii urefu wake, upana wake, ukubwa wake, Waislamu, ni nani ambaye anaizuia? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amejalia milima kuwa vigingi vyenye kudhibiti na vyenye kushika ardhi. Laiti Allah angekuwa mdhaifu kama mimi na wewe, milima ingekuwa mpaka uchochoroni. Lakini Dar es Salaam nzima kuna mlima. Milima unaambiwa iko nje ya mji. Alafu milima hiyo hiyo ndo Allah anasema ndiyo inayozuia ardhi yenu ibaki kuwa strong. Haitikishiki, haiyumbi, hainesinesi. Na ukiangalia mimi na wewe, nyumba unajenga, uambiwe na huyo mtu tu mjenzi wako, nguzo moja weka hapa, nyingine twende kilomita 5 uweke. Sasa nyumba yangu inaanguka. Unaziweka karibu karibu kwa sababu tu ya kutaka upate balance nzuri ya jengo lako. Milima moja kilomita 200 na 300 na kitu ndio inazuia ardhi ya Dar es Salaam. Allahu akbar. Waja'alna fiha rawasiya shamikhat, na tukajalia humo milima mirefu yenye kudhibiti ardhi. Wa asqainakum ma'an furata, na tukawanywesha maji yaliyo matamu kabisa. Wailun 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 yawmaidhin lilmukaththibin, basi ole wao, ole wao, ole wao siku hiyo wale wenye kukadhibisha na kukanusha neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, Si hivyo tu, leo nataka niwazindue wale walioghafilika na neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa si mimi na mwingine na mwingine, hata atoke wapi, hakuna anayeweza akaja hapa akawatajia neema zote za Allah zilizo juu yetu sisi viumbe. Katika suratu Ibrahim Allah anasema wa atakum min kulli ma sa'altumuh wa atakum min kulli ma sa'altumuh, Allah amekupeni kila katika yale mliyomuomba. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na mkisema muje kuzihisabu, kuja kuzidhibiti ili mpate kujua idadi za neema za Allah zilizo juu yenu, la tuhsuha, mtachemsha, mtachemka, hamtoweza kuzihifadhi, kuzidhibiti, kuziandika, kuzifikia neema za Allah jalla fi ula zilizo juu yenu. Waislamu, katika Suratul Baqara sura ya pili aya nambari 29 Allah anatuambia vyote vyote vilivyomo ndani ya ardhi katuumbia sisi. Sisi ndio makafiri wazuri, tunamkufuru Allah. Wengi katika sisi, wengine tunaabudia Yesu, wengine tunaabudia Uzairu, wengine tunaabudia makaburi, wengine tunaabudia miti, wengine tunaabudia mabanda, wengine tunaabudia majini, wengine tunaabudia mahirizi. Pamoja na yote hayo, yote yaliyomo vilivyomo ndani ya ardhi katuumbia sisi. Allahu akbar. Ni aya nambari 29 katika sura ya pili Al-Baqara. Na hapo ndipo tutakapo ishia katika khutba yetu baada ya kuwasomea aya mbili zingine baada ya aya hiyo. Aya ni maarufu sana katika masikio yenu na siku zote tunasoma hizi aya. Afala yatadabbaruna alquran, wana nini hao viumbe? Kwa nini hawataki kuzingatia Quran? Am ala qulubin aqfaluha, au juu ya vifua vyao vimepigwa vifuli? Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wana nini hao viumbe? Kwa nini hawataki kuzingatia Quran? Laiti Qurani hii isingelikuwa ya Allah, isingelikuwa kitabu cha Allah, yasingelikuwa maneno ya Allah, humo ndani yake mngelikuta migongano mbalimbali, mapishano mbalimbali, tofauti mbalimbali, weakness mbalimbali, mapungufu mbalimbali. Hizi afala yatadabbaruna alquran zimekuja mara mbili tu ndani ya Qurani tukufu. Ya kwanza imekuja katika suratu Muhammad na ya pili imekuja katika suratu Nisa. Waislamu, ni aya ipi iliyosema?